Hello, hello, hello. Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa Chadema, wanachama na wapenzi wa chama chetu, ndugu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali mnaofuatilia mkutano huu kuwafikishia Watanzania wenzetu walio ndani ya nchi na nje ya nchi, na wapendwa Watanzania wenzetu mahali popote mlipo mnapotusikiliza, nimesimama hapa leo kwa niaba ya kamati kuu ya chama chetu kufikisha kwenu taarifa fupi ya tathmini ya kamati kuu kuhusiana na kilichoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Ndugu viongozi na wanachama wetu, natambua kwamba chama chetu kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita kimepita chini ya tulichokiita mara nyingi bonde la uvuli wa mauti, kwamba wenzetu walioko kwenye mamlaka walijaribu kila aina ya mbinu halali na haramu, na nyingi zikiwa za haramu, kuhakikisha kwamba wanauzika na kuuzima upinzani na demokrasia isishamiri katika nchi yetu. Ni mwaka jana tu ambapo hatimaye tulirejeshewa haki yetu ya kikatiba ya kufanya shughuli za kisiasa, na baada ya hapo tumeanza program mbalimbali katika taifa, ikiwemo kufufua upya misingi ya chama chetu katika maeneo mbalimbali ya taifa letu, kwani tulikuwa tumeporomoshwa kutoka kile ambacho kilikuwa ni nafasi kubwa ya mageuzi na nafasi kubwa ya Chadema katika uongozi wa taifa letu, ambapo mtakumbuka tulikuwa na wabunge 72, tulikuwa na madiwani 1104, tulikuwa na wenyeviti wa mitaa 980, tulikuwa tunaongoza vijiji 1754, tunaongoza vitongoji 9145, tukiwa na wajumbe katika serikali mchanganyiko mbalimbali katika nchi yetu 18,527, na tukiwa na wajumbe wanawake mbalimbali 10,471, tukiongoza halmashauri 24 katika nchi yetu, yakiwemo majiji kadha na makao makuu ya mikoa. Kwa hiyo ndugu zangu wanachadema, mtakumbuka tuliporomoshwa kwa makusudi hadi sifuri. Tukawa chama ambacho hakina uwakilishi mahali kokote, na ndivyo hivyo ilivyokuwa vile vile kwa vyama vingine vyote vya upinzani. Kwa baada ya kwamba tumerejeshewa haki yetu ya msingi iliyokuwa imeporwa mwaka jana mwezi wa Januari, chama hiki kilianza mara moja kazi ya kujipanga upya, kujijenga upya. Kazi hii ilihusisha kuanzisha tena na kusajili wanachama wetu kidijitali nchi nzima, kufanya chaguzi za ndani ya chama chetu kuanzia ngazi ya chini kabisa ya misingi, mitaa, vijiji, kata, majimbo, mikoa na hata baadhi ya kanda zimeshamaliza uchaguzi. Ni jambo la faraja kuambia sasa tumekamilisha chaguzi katika mikoa yote ya Tanganyika kwa maana ya Tanzania bara, na tunakwenda sasa kwenye ngazi ya kufanya chaguzi katika ngazi ya kanda na baadaye tutafanya katika ngazi ya taifa kwa kadiri ambavyo ratiba itatolewa na vikao halali vya chama. Nimesema nizungumze usuli huo ama utangulizi huo ili kuipa mantiki mazungumzo ambayo nakwenda kufanya siku ya leo. Baada ya kwamba tumemaliza uchaguzi, ndugu wanachama na viongozi, kamati kuu ya chama chetu ilikutana tarehe 2 mwezi Disemba mwaka huu hapa Dar es Salaam kufanya tathmini ya kina ya ni nini kilichojiri Katika uchaguzi wa serikali hizo za mitaa, vijiji na vitongoji. Kama ambavyo ni utamaduni wa chama chetu, chama ni vikao, wala chama sio kauli za kiongozi mmoja au viongozi wawili. Chama ni vikao na maamuzi yanakuwa ni maamuzi halali pale yanapokuwa yamepata baraka za pamoja katika umoja wetu. Kwa hiyo utaona tangu tarehe 2 mwezi wa 12 mpaka leo kamati kuu ilipokaa ni muda umepita kidogo wa siku 8. Kipindi hiki tumejaribu kukitumia kuchakata data, kuchakata manake uchaguzi huu unahusisha watu wengi sana, maeneo mbalimbali ya nchi. Mawasiliano sio rahisi sana. Sidhani kama Watanzania wote wanajua kwamba uchaguzi huu ulihusisha watu zaidi ya 264,000. Ni watu wengi mno. Ukihusisha vitongoji vyetu vyote nchi nzima, vijiji, mitaa. Sasa ni uchaguzi mpana sana. Japo ni wa ngazi ya chini kabisa, ni uchaguzi mpana kwa maana kwamba unashirikisha watu wengi sana. Kwa hiyo kucollect tu data, hata waziri mwenyewe wa TAMISEMI ambaye amekuwa anatoa data mara kwa mara hajawahi kutoa data zinazohusiana na watu wanaoitwa wajumbe wa serikali za vijiji au wajumbe wa serikali za vijiji mchanganyiko au wajumbe wa serikali za vijiji kundi la wanawake. Waziri katika taarifa zote anazotoa, pamoja na kwamba yeye ana serikali yote na wao ndio wamesimamia uchaguzi, hadi leo hajawahi mahali popote kutamka takwimu zozote za waliogombea, waliopita kwenye serikali yake na hata kwenye vyama vingine vya upinzani ambayo yeye ana dhamana ya kutangazia umma. Hii inaonyesha the magnitude, ukubwa wa data ambazo zinatakiwa kukusanywa. Kwa sisi kama chama tulijaribu vile vile bila kukimbia kutoa, maana watu wengi wamekuwa wanauliza mbona Chadema hamjasema, mbona Chadema hamjasema. Tulikuwa lazima tujitahidi kukusanya data kadiri tuwezavyo. Hata sasa bado hatujaweza kukusanya kwa 100%, lakini tumeona bado tuna nafasi nzuri, tunaweza tukatoka tukazifikisha kwenu waheshimiwa wanachama na Watanzania kwa ujumla. Lakini vile vile tumetumia nafasi hii kujaribu kufanya mawasiliano na wadau wengine mbalimbali katika nchi yetu. Tumekutana na watu mmoja mmoja, tumekutana na taasisi mbalimbali ili kujaribu kuona vile vile nini mitazamo ya wenzetu kuhusu hicho kinachoitwa uchaguzi. Ambayo tumeyaona na ambayo tungependa kuyafikisha kwenu ni kama ifuatavyo. Kwanza, uchaguzi huu ulianza kuharibika katika hatua za kwanza kabisa, ambako baada ya kwamba tumetoka katika bonde la uvuli wa mauti, palifanyika juhudi mbalimbali za makundi mbalimbali ya vyama vya siasa au taasisi nje ya vyama vya siasa. Wengine tulikuwa kwenye maridhiano, wengine walikuwa kwenye kikosi kazi, wengine walikuwa kupitia baraza la vyama vya siasa, na makongamano mengi yalifanywa kupitia TCD na taasisi nyingine mbalimbali, watu wakifikiri kwamba tuna sababu ya kufanya tathmini ya pamoja kama taifa, tunataka chaguzi zetu ziweje. Mapendekezo mengi yalitolewa kwa serikali. Chama cha Mapinduzi na serikali yake navyo vilishiriki katika mazungumzo haya ambayo yalikuwa mtambuka kwamba yakihusisha watu wengi wa makundi mengi. Lakini pamoja na mawazo mazuri yaliyotolewa na maazimio mbalimbali yaliyofikiwa kupitia vikao kama hivi mbalimbali, bado wenzetu katika kwenda kutunga sasa kanuni za usimamizi, tatizo likajionekana na likajibainisha dhahiri kabisa. Hali kadhalika, baada ya malalamiko mengi ya wadau kwamba ili tuweze kuwa na chaguzi zenye haki, zenye uhuru, zenye uwazi, lazima pafanyike mabadiliko ya msingi ya sheria za uchaguzi, minimum reforms. Mnakumbuka mambo haya yote yalisukuma vile vile na hitaji kubwa la katiba. Baadaye ikaonekana katiba inaweza kuwa vigumu kuipata katiba katika ujumla wake, tukaamua basi tukakubaliana, jamani, basi tufanye tunachokiita minimum reforms, kuboresha sheria za msingi za uchaguzi, kuanzisha tume huru ya uchaguzi ya kweli, sio tume huru ya uchaguzi ya jina, Na mapendekezo mengine kadha wa kadha yakawa yametolewa, lakini kwa bahati mbaya wenzetu kwenye mamlaka, kimsingi katika mapendekezo yote yaliyokuwa yametolewa na wadau mbalimbali katika hatua mbalimbali, kama kuna kilichopita labda ni 3% ama 4%. Tukalazimishwa kuingia katika mzunguko mwingine wa uchaguzi, kimsingi tukitumia sheria zile zile na kanuni zile zile za zamani ambazo zilikuwa zimepakwa mafuta kuonekana ni sheria mpya ama ni kanuni mpya. Bunge, mtakumbuka ndugu wa Tanzania kwamba bunge nalo lilipitisha sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kwa makusudi kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi na bunge lake hawakutengeneza sheria wezeshi kwa hatua hii kuweza kukamilika. Kwa hiyo tukajikuta tunalazimishwa kurudi katika uchaguzi tukitumia mfumo ule ule wa kutumia mamlaka na wizara ya TAMISEMI kama ambavyo ilikuwa katika miaka ya nyuma. Sasa ndugu zangu, kanuni zikatolewa na waziri, kanuni zilizokuwa na makosa mengi sana. Katika kanuni zilizotolewa na waziri, sisi kama chama tulipeleka mapendekezo ya mabadiliko 42 kwenye zile kanuni. Tumepeleka kwenye bunge, tumepeleka kwenye vikao vyetu ya vyama vya siasa, tumepeleka TCD, tumepeleka kwa mfano mathalani ambayo tuliamini yakifanyika yangeweza kuleta decency, kuleta nafuu kidogo katika mfumo mzima wa kiuchaguzi. Kwa mfano, tulipendekeza very kwamba waziri wa TAMISEMI asisimamie chaguzi hizi kwa sababu ni interested party. Waziri wa TAMISEMI ni sehemu ya serikali, ni mdau. Sasa huwezi ukawa mchezaji wakati huo ukawa ni referee. Hiyo ni principle ambayo iko duniani kote, kwamba huwezi kwa wewe ndio mshiriki wa uchaguzi alafu wewe ndio unawasimamia wenzako kushiriki. Kwa hiyo tulisisitiza kwamba waziri wa TAMISEMI kutokusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na badala yake bunge lifanye hatua za haraka kupitisha sheria ili tume lifanye hatua za haraka kupitisha sheria ili tume isimamie matatizo yake, lakini limeandikishwa kwa mifumo ya kielektroniki ambayo inajulikana. Matatizo yake, lakini limeandikishwa kwa mifumo ya kielektroniki ambayo inajulikana, na Watanzania wote wenye haki ya kupiga kura wako kule na wana vitambulisho vyao. Lakini tukaona unaletwa mfumo wa kuandikisha kitu kinaitwa daftari la wakazi, watu wanaandikisha kitu kinaitwa daftari la wakazi, watu wanaandikishwa hawana vitambulisho, unaandikishwa kituo hiki, kituo kingine. Alimradi kulikuwa ni mkakati wa makusudi kabisa kabisa wa kuandikisha watu kinyume cha taratibu. Tulishauri kama chama kwenye kanuni kwamba rufaa, kamati za rufaa ziundwe na wajumbe huru badala ya kuhusisha maafisa tawala wa wilaya, yani madasi na watumishi wa umma. Sorry. Yaani kwamba kuna swala linaitwa rufaa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwamba mambo yameshindikana vijijini, mitaani huko, basi kuna mamlaka ya rufaa ya kutafuta haki. Sasa wanaosimamia ni watu wa serikali na mfumo wake. Tunapokuja kwa afisa tawala wa wilaya, naye ni mserikali na chama kile kile, ndio wanaosikiliza rufaa za wapinzani. Ndio sababu hata pale rais, ilisemekana ni rais na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi waliposema kwamba watu wa rufaa za watu na warejeshwe kupitia rufaa, viongozi wa serikali huko mitaani walikaidi, wakasema uchaguzi ni sheria na kanuni na sio huruma. Hakuna yeyote katika chama hiki alitaka huruma ya bure. Watu wapinzani walitaka haki tendeke na sio huruma ya bure. Tulipendekeza vile vile kuondolewa kwa kinga kwa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo na wote wanaohusika na usimamizi wa uchaguzi huu. Hili nimelizungumza mara nyingi na wenzangu wamelizungumza mara nyingi. Mnakwenda kwenye zoezi la uchaguzi, wale wanaosimamia uchaguzi nchi nzima wanawekewa kinga kwenye kanuni kwamba hawawezi kushtakiwa kwa kosa lolote watakalolitenda katika utendaji wao wa kazi maadamu waliifanya kwa nia njema. Huu ndio ulikuwa uhuni uliohalalishwa na ukatengenezewa sheria.
Kwamba kanuni ikalalisha kwamba hata wale waliokataa kupokea fomu, walioamua kufunga maofisi. Halo.
Badilisha betri. Mwambie abadilishe betri. Aandae maiki nyingine. Nimeshaanza kuisha betri.
Halo.
Endelea tu wakati
Kwa hiyo ndugu zangu,
endelea mdogo mdogo tu abadilishe betri. Na hii nyingine hapa. Subiri abadilishe betri.
halo. Leta betri tu.
Mdogo mdogo tu wakati tunabadilisha tu.
Naam, nilikuwa naongea habari ya kuondolewa kinga ambayo tulidai kwamba hii kinga inayowekwa kwa wasimamizi wa uchaguzi ni kibali cha wao kufanya ubatili kwenye usimamizi. Na hili ndio lililotokea, kwamba wewe fanya makosa yote unayofanya, huwezi kushtakiwa, huwezi kufukuzwa kazi, huwezi kuchukuliwa hatua za kinidhamu, aidha za kiutawala ama za kijinai. Walipewa kinga hii. Kwa hiyo watu wote waliochafua uchaguzi huu nchi nzima, kuanzia vitongoji, mapolisi, viongozi wote wa serikali walishawekewa kinga na kifungu cha 49, kanuni ya 49 au kanuni ya 50 katika uchaguzi wa serikali za vijiji, kwa upande wa vijiji na kwa upande wa miji. Tulilalamika jambo hili lifanyiwe kazi tangu mapema.
Wanaomba uongee ni hivi hivi.
Sawa.
Waibadilishe betri tu. Endelea tu, kuna watu wanaomba mic zao tuone kama inafanya.
Vile vile ndugu waandishi na ndugu wa Tanzania, tulidai kwamba mawakala wa kusimamia kwenye vituo vya uchaguzi wasile kiapo kwa mamlaka za serikali kwa sababu haimake any sense, ila watambuliwe na vyama vyao, kwamba kuna mawakala wa Chadema wakishatambuliwa na Chadema, Chadema ndio wana interest nao, sio serikali. Sasa sisi vyama vya siasa vya upinzani vinachagua mawakala, eti wanakwenda kupewa kiapo na serikali, alafu wanapewa utambulisho na serikali. Wale wasimamizi wa uchaguzi wanaamua kutokuwapa utambulisho ili kutoa nafasi kwa makada wa Chama cha Mapinduzi kuingiza kura za bandia vituoni. Kwa hiyo matokeo yake maeneo mengi ya nchi mawakala wetu wamekuja kuingia vituoni saa 4 asubuhi, saa 5 asubuhi, maeneo mengine hawakuingia kabisa mahali walipokuwepo. Sasa jambo hili tulilishauri katika tangu hatua ya kwanza kuhusu ulazima wa mawakala kuwa na mahusiano ya moja kwa moja na chama chao, lakini wasiingie kwenye vituo vya kura kwa baraka ama kwa mapenzi ya wasimamizi wa uchaguzi. Lakini hakuna aliyekusudia kutupa haki hiyo, kwa sababu kulikuwa kuna mkakati ulioandaliwa mapema kabisa wa kutafuta uchochoro huo kuingiza kura za bandia. Tulitaka vile vile muda wa kampeni uongezwe. Uchaguzi wa serikali za mitaa kama mnavyoona unahusisha watu wengi, watu wengi. Na vyama vya siasa vina mifumo ya kiutendaji ndani ya vyama vyenyewe. Na nikiri tu kwamba vyama vya siasa vya upinzani kuna ambavyo viko vikubwa, kuna vya kati, kuna vidogo, vinahitaji kupewa nafasi ya kukua. Sasa wewe unapotaka kulinganisha vyama vyote na Chama cha Mapinduzi ambacho kimekuwa kwenye dola kwa zaidi ya miaka 60, unakuwa utendi haki. Lakini pamoja na yote hayo, sio kila chama kina mtandao wa chama mpaka kule chini, kiasi kwamba ukiwapa siku 7 tu za kufanya kampeni wanamaliza. Kuna baadhi ya vyama vinategemea viongozi wao wa kata waje wasaidie kampeni, viongozi wao wa wilaya waje wasaidie kampeni, wa mikoa waje wasaidie, au hata wa taifa waje wasaidie kuhamasisha ile kampeni. Lakini ukishatoa nafasi ya siku 7, kimsingi ni kwamba unawanyima wenzako nafasi ya kufanya kampeni, kwa sababu wewe una machinery ya serikali unaitumia mpaka kwenye kitongoji. Hapo hakuna fairness. Kwa hiyo haya ni baadhi tu, nisipoteze muda mrefu hapa, ni baadhi ya maeneo ambayo tulipendekeza kwamba yafanyiwe marekebisho katika kanuni ili kuleta decency fulani katika process nzima ya uchaguzi. Tukaenda kwenye hatua ya uandikishaji wapiga kura. Wakaandikishwa watoto, wakaandikishwa marehemu.
Unaandikishwa bila kuulizwa kitambulisho. Watu wao wameandaliwa kwenye mashule, kwenye taasisi, wanachukua majina ya, yani mradi tu wakaandikishwa watu katika mazingira ambayo yalikuwa ya holela sana. Uandikishaji huu tulipewa takwimu kwamba wameweza kuandikishwa watu 31,282,331 lisali moja tu baada ya kufunga uandikishaji. Yaani zoezi la kuandikisha limefika deadline. 1 hour after waziri anatangaza nchi nzima wameandikishwa watu milioni 31,282,331. Waziri, umewezaje kukusanya takwimu za waandikishwaji nchi nzima 1 hour baada ya deadline? Akatangaza takwimu hilo. Uchaguzi tumejaribu kwa muda huu kufanya uchambuzi wa data, tumefanya data processing, kujaribu kuangalia ukweli wa hizi takwimu za waandikishwaji. Tumegundua hizi takwimu zote ni takwimu za kubumba, kwa sababu watu waliendelea kuandikishwa hata baada ya zoezi kuwa limefungwa rasmi. Watu waliendelea kuandikishwa. Na vile vile tumejaribu kuangalia hivi sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inasema nini kuhusu maoteo ya idadi ya wapiga kura kwa mwaka 2024. Nitawapa mfano. Sensa ya mwaka 2022 ikitoa projections za 2024, yani mwaka huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, mkoa wa Mwanza ulitegemewa kuwa na wakazi 1,950,000 wapiga kura, lakini katika uandikishaji huu wa TAMISEMI huu unaambiwa ni wa daftari la wakazi, kumekuwa na ziada ya watu 130,000. Sasa unajua kuandikisha ni kitu kimoja, kwamba kila ambaye yuko eligible kuandikishwa ameandikishwa. Kwa hiyo kwa Mwanza kila mmoja mwenye umri wa kupiga kura aliandikishwa, na bado wakaongezeka wengine 130,000 kwa Mwanza tu. Kama viongozi, hata ukiamua basi kuiba, iba kwa akili kidogo. Yaani iba kwa akili, hata mtu akuone wewe uliyeiba umetumia akili kidogo. Mkoa wa Dodoma, projection ya wapiga kura kwa maoteo ya sensa ya mwaka 2022 kwa 2024 projection ilikuwa 1,710,000. Lakini TAMISEMI amekuja na watu wameandikishwa wote wenye umri wa kuandikishwa, wameandikishwa wote, yani hakuachwa watu wa mtu, na wakaongezeka wengine 78,000. Mkoa wa Tanga ilikuwa 1.46 million, wameandikishwa watu 1,620,000. Yani kwamba wale wote wenye umri wa kuandikishwa wameandikishwa, kitu ambacho ni impossible kokote duniani. Lakini kwa Tanga wameandikishwa wote wale, na baada ya hapo kuna nyongeza ya watu 160,000 wapya wengine wameibuka. Mkoa wa Pwani ambao unawapiga kura kwa maoteo ya sensa mwaka 2022, mind you, kuna sensa ya mwaka 2022 alafu wanafanya estimate, yani ongezeko la idadi ya watu kutokana na rate ya kuzaliana. Kwa mujibu wa TAMISEMI, zamani, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2024 mkoa wa Pwani unategemewa kuwa na watu 1,200,000 wanaopiga kura wote, kama wakiamua kupiga wote kura ile 1,200,000, kama wakipiga wakiwa registered 100%. Sasa Pwani, ndugu yangu, kwa hesabu za TAMISEMI, kwanza ile 1.2 wamemaliza yote 100%, na bado wakaongezwa wengine 170,000. Iringa, nafikiri niachie hapo. Kwa hiyo ndio sababu hatukuja mapema, tukasema hebu tujiridhishe ndani hizi takwimu, tusizipokee tu namna zinavyosomwa na waziri, tuzipokee, tuzichakate, tufanye data processing. Basi tulichokikuta ndio hiki. Kwa hiyo ndugu wana Tanzania wenzetu, tuwaambiane ukweli tu kwamba kulikuwa kuna udanganyifu mkubwa kuhusu idadi ya watu ambao walistahili kuandikishwa kama watu halali katika kupiga kura. Uhakiki wa majina ya wapiga kura kwenye daftari la wakazi nako kukaa mgogoro. Mtakumbuka kwa mujibu wa kanuni, watu wakishaandikishwa, katika taarifa tulizopewa hatua za awali ni kwamba majina ya walioandikishwa wote yatabandikwa kwenye eneo la kitongoji au mtaa walipoandikishwa, ili vyama vya siasa na wakazi wakaweze kuhakiki haya majina ni kweli. Kilichofanyika ndugu yangu ni miujiza tu. Kwanza kulibadilishwa mchezo dakika za mwisho. Majina hayakubandikwa kwenye vitongoji kote nchini. Kwa hiyo majina ya kijiji chenye vitongoji 5, 6, 7 wanabandikwa wote kwenye makao makuu ya kijiji. Kuna vijiji ambavyo distance kutoka kitongoji mpaka makao makuu ya kijiji hata ni kilomita 5 hata mpaka 10. Atoke mwananchi kilomita 10 kwenye kitongoji kuja kuhakiki jina lake ni impossible. Kwa hiyo ilifanyika makusudi. Maeneo mengine katika kubandika makaratasi wanaandika kitongoji, wanabandika orodha ya kitongoji A inafika labda 50, wanabandika ya kitongoji Z. Kwa hiyo ukifuata ile sequence huwezi ukampata mtu wako. Kwa hiyo na mahali pengine wakaficha serial number, mahali pengine wakabandika juu kabisa karibu na paa, ambako ili uweze kuhakiki majina lazima utafute jukwaa au meza upande uangalie watu wako. Na mahali pengine wakabandika alafu wakachana makaratasi, mahali pengine wakabandika alafu wakamwagia maji. Kwa hiyo katika maeneo mengi ya nchi uhakiki wa majina halali kama wapiga kura, japo ukisoma kanuni unaona kuna siku 2 au 3 za kuhakiki, uhakiki haukuwezekana kwa 90% ya maeneo ya nchi yetu. Uchukuaji na urejeshaji wa fomu, kituko kingine. Ipatwe tu kusema kwamba kulikuwa kuna ubatili mwingi, maofisi yalifungwa, fomu hazikupokelewa. Kwa hiyo automatically tukaanza kuwa disenfranchised, yani tukaanza kunyimwa haki ya ushiriki wa uchaguzi kwa wagombea wetu. Katika hatua hii sisi chama kama chama tulijitahidi kwa kadiri ya uwezo ulivyoturuhusu kwa kuangalia mazingira yetu yalivyokuwa, lakini hatukuwa na ujanja zaidi ya kutegemea mifumo ya kiserikali ya kitamisemi kupokea, kutoa fomu na kurejesha fomu. Chama chetu kilikuwa na wagombea wa uwenyeviti wa mitaa 3830, 3838. Wenyekiti wa kijiji walikuwa 10438. Labda niwape na idadi ya vijiji na vitongoji ili tuweze kuwa pamoja. Tuna vijiji 12,280. Katika vijiji 12,280 Chadema tuliweza kama chama kutoa barua za uteuzi za ndani ya chama kwa wagombea 10,438 katika 12,280. Kwenye mitaa kuna mitaa katika nchi yetu 4264 tuliweza kutoa fomu ndani ya chama kwa wenye viti wanaogombea uongozi wa wenyekiti wa mtaa 3838. Kwenye upande wa vitongoji kuna vitongoji nchi nzima 63,886. Tuliweza kutoa fomu kwa wagombea wa nafasi mbalimbali za vitongoji 47,915. Kwa hiyo ukichukua wagombea wa vijiji vyote na vitongoji na mitaa, wacha wale wa serikali mchanganyiko, tuliweza kuwa na wagombea 62,191 sawa na asilimia 77.3 kwa nafasi za wenyekiti 80,430 zilizokuwa zinagombewa. Hawa ndio ambao tuliwatoa kwenye chama chetu. Sasa wakapambane na TAMISEMI. Sasa basi, uteuzi wenyewe. Ilipofika hatua ya uteuzi, Wapo wasimamizi ambao waliamua kujigeuza kuwa waweka mapingamizi kinyume na kanuni na kuanza kuengua wagombea wetu nje ya muda uliowekwa na kanuni zao wenyewe. Ipate tu kusema ndugu zangu, huu uchaguzi ulikuwa una uchafu mkubwa kweli kweli. Mkumbuke mwaka 2019 tulisimamisha wagombea vile vile nchi nzima. Siwezi nikasema ni 100%, lakini tulisimamisha wagombea wakaenguliwa mapema kabisa karibu 95%. Tukaamua kujitoa kwenye uchaguzi, na vyama vingine vya upinzani navyo vikajitoa kwenye uchaguzi. CCM hawakujali, wakasema asante Mungu, wakapita bila kupingwa. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa hatukupata muda wa kujifunza na kuona kwa macho yetu wenyewe uhalisia wa uchaguzi. Safari hii tuliposema tutashiriki bila kujali makosa atakayofanyika, ili tuone kwamba linyeshe tuweze kujua panapo nini panapovuja, na kweli tumeona panapovuja. Kwa hiyo tukaenda kwenye hatua ya mapingamizi. Pamoja na kanuni kuweka utaratibu wa kuweka mapingamizi, ila utaratibu huo haukuzingatiwa, kwani wasimamizi waliendelea kuengua wagombea wetu ambao hapo awali walikuwa wameshawateua, ila wakawaengua bila hata kuwapa nakala ya mapingamizi ili wayajibu kwa mujibu wa kanuni. Uchaguzi ni maandishi. Kila mahali ambako tuliandika barua kwa wasimamizi wa uchaguzi, 90% ya barua tulizoandika za malalamiko mbalimbali hata kujibiwa hazikujibiwa. Hakukuwa na hiyo interest. Na hata ukienda rufani hakuna kukusikiliza katika rufani yako. Kwa jambo hilo lilikuwa limefanyika kwa makusudi. Sasa ndugu zangu wanachadema, katika hatua hiyo watu wetu wakaanguliwa wengi en masse, yani kwa wingi sana, kwa wingi sana. Sasa wagombea wa Chadema wakabaki wangapi baada ya kuenguliwa? Baada ya kunini? Kuenguliwa. Baada ya sarakasi zote za kufunga ofisi, kunyima wagombea fomu, kuwaengua kwa mizengwe na kuacha kuwateua, chama kilibaki na wagombea wafuatao. Wagombea wa uwenyekiti wa mtaa wakabaki 2686. Wagombea wa uwenyekiti wa vijiji wakabaki 4174 ambao ni 34%, na wagombea wa uwenyekiti wa kitongoji walikuwa 19805 ambao ni sawa na 31%, ambapo idadi ya jumla ya wagombea wote wa nafasi ya wenyekiti walikuwa 26,000, tukarejeshwa mpaka 33.2%. Kwa idadi hiyo ya 32.2% ndio wanachadema sasa ambao wameingia sasa kwenye uchaguzi, wanakwenda kwenye hatua ya uchaguzi. Kwa hiyo wagombea wa Chadema walioenguliwa ni wangapi? Wagombea wa Chadema ambao walienguliwa kwa mizengwe na wasimamizi wa uchaguzi ni kama ifuatavyo. Wenyekiti wa mtaa walienguliwa 1152 kati ya 3888 ambao ilikuwa ni 30% ya wagombea wa mijiji. Wenyekiti wa kijiji walienguliwa 6263 kati ya 10438 ambao ni 60%. Wenye viti wa kitongoji waliangua 28120 kati ya 47915 ambao ni sawasawa na 59%. Kwa hiyo jumla kwa wagombea wa wenyeviti waliangua watu 35525 kati ya 62191. Ndugu wana Chadema, dhambi vile vile huimarisha udemonea. Hawa wenzetu wetu wa CCM nchi nzima hakuna mtu wao hata mmoja aliyenguliwa, hata mmoja. Lakini wanaweza kudiriki kuondoa watu 35,000 wa vyama vingine ambavyo havina serikali, havina wabunge, havina madiwani, vinajikongoja ili kuimarisha na kuweka misingi ya demokrasia. Unawaondoa, alafu kila siku tunasikia wanajipongeza na kujisifu. Lakini vile vile kwa vyama vya siasa, huwezi kuwa na chama cha siasa kinalingana nguvu yake mahali kila mahali nchini. Kuna maeneo ambayo mna nguvu kubwa, Kuna maeneo ambayo mna nguvu dhaifu kidogo, kuna maeneo ambayo inawezekana hata msiwepo kabisa. Maeneo ambayo yalipaniwa kwa makusudi kabisa kuengua wapinzani yalikuwa ni yale maeneo ambayo Chadema ina nguvu. Dar es Salaam hapa ambako tuliweka wagombea almost 100%. Jimbo kama Kawe ambalo lina mitaa 51, ni jimbo letu kwa miaka mingi, jimbo la Kawe. Hapa tuliko ni Kawe. Eti katika Kawe nzima mgombea pekee aliyepitishwa serikali za mitaa ni wangapi bwana? Watatu. Hebu imagine. Jimbo kama Kibamba ambako Mheshimiwa Mnyika amekuwa mbunge kwa miaka kadhaa. Kibamba ina mitaa mingapi? 54. 45. Wamepitishwa wangapi?
Waliengua lakini wakawarudisha wote.
Waliacha saba mwanzo, baadaye wakapata wakarudi.
Waliacha saba wakarudisha wote.
Wakarudisha alafu wakaondoa wote.
Wakaondoa wakawaiba wote.
Ubungo
Ni 47,
47.
wameacha nane tu.
Wakaacha 8. Sasa huo ni ushindani gani unaojaribu kufanya? Na hao ni wenye viti wa vijiji, wacha wajumbe wa serikali za vijiji. Kwa jiji la Dar es Salaam ambalo lina mitaa 566, wagombea wa Chadema hawakufika wagombea 20. Unaingia uchaguzi wa ushindani wa aina gani huo? Sasa ndugu yangu, yalitokea mambo mengi. Tunajiunga na familia za wenzetu ambao walipoteza maisha katika zoezi hili la uchaguzi. Watu wetu waliuawa Manyoni Mashariki kule ambako kiongozi na mgombea wetu aliuawa Bwana George Juma Mohamed. Katika eneo la Ukonga, jimbo la Ukonga, mgombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya mtaa ndugu yetu Modestus Timbisimilwa naye alifariki, na watu wengine wakadha wakadha maeneo mbalimbali ya nchi. Sisi kama chama tunaombea marehemu wetu pumziko la amani kwa Mola wetu, na tunaziombea familia zao subira zinapokabiliana na pengo kubwa lililojitokeza kwa misiba ya ndugu zao wapendwa. Kulikuwa kuna matukio ya mawakala kunyimwa hati za viapo na kuondolewa vituoni. Hili nimeshalizungumza, nisilipotezee muda. Kulikuwa kuna tatizo la majina ya wapiga kura kukosekana vituoni. Ilikuwa impossible kuhakiki majina. Kwa hiyo watu wengi wamefika vituoni kutaka kupiga kura, hawawezi kuona majina, majina yamebandikwa hovyo, hayako serialized, wakashindwa kupiga kura. Kuna maeneo vituo vya kupiga kura vimepata vifaa vya kupiga kura mchana saa 8. Katika mazingira kama haya, wananchi kuwaweka masaa 8 wanasubiri, nayo inakuwa ni tatizo kubwa sana. Palikuwepo na kukamatwa kwa wagombea, mawakala na viongozi wa vyama vya upinzani. Yaani jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola vilikuwa vinafanya kazi na Chama cha Mapinduzi, kama nilivyosema awali, kwa sababu wanaonekana watu wa upinzani ni watu wa daraja la tatu na ni watu ambao hawastahili haki katika taifa letu. Pamoja na yote hayo,
Sorry chama, tumebadilisha ile system yote. It's okay.
wako wagombea wetu waliopita kwenye tundu la sindano wakashinda wengi, lakini wasimamizi wa uchaguzi wakawatangaza wengine. Hebu imagine, mmeshapita kwenye mkondo wote wa uonevu, mnafika mahali wananchi wanasimama wanawachagua, msimamizi anaona kabisa tu yule ameshinda, anaamua wanaita polisi, wanamtangaza mtu wa CCM ameshinda, na yule aliyehusika kutangaza anaondolewa na polisi na mabomu yanapigwa. Hivi vitu havikuwa siri, ndugu waandishi wa habari, havikuwa siri, ndugu wanachadema. Nchi nzima mambo haya yamefanyika hivyo. Kama vile haitoshi, karatasi za kupiga kura ni uchaguzi wa kihuni kweli kweli. Karatasi zilikuwa zinachapishwa kwenye kila halmashauri, kila mtaa, kila kitongoji. Ballot paper, kitu kinachoitwa karatasi ya kupiga kura, ballot paper, lazima iwe na security mark, iwe na alama ya siri. Hizi karatasi za kupiga kura ni makaratasi kama haya hapa. Eti inakuwa halali tu kura inapopigwa muhuri na msimamizi wa uchaguzi. Walifyatua hizi kwa mamilioni.
Kwa hiyo watu wakawa wanagawiwa, wanatembea nazo mtaani kama wanatembeza karanga, na zote zimeshapigiwa tiki mgombea wa CCM. Kila mahali walifanya zoezi hili nchi nzima. Kwa hiyo tuna karatasi za kura zisizokuwa za siri, kwamba kuna wapiga kura 40,000, 4,000 katika kijiji hiki, zilizalishwa karatasi 6,000 kuhakikisha kwamba mgombea wa CCM anapata kura zote. Kwa hiyo kuna maeneo kura zilizopatikana ni nyingi kuliko wale walioandikishwa kupiga kura katika eneo lile. Sasa kwa kweli ni mambo ya kihuni ambayo hayapaswi kabisa kabisa kufumbiwa macho. Blow ya mwisho ya wizi ulifanyikaje? Mtakumbuka awali siku ya kurejesha fomu za siku ya kurejesha fomu ilikuwa tarehe kuchukua fomu ilikuwa iwe tarehe 1 Novemba, na kwamba fomu za rejesho by tarehe 8 utafanyika uteuzi. Tulipolalamika kwamba siku moja haitoshi kuchukua fomu kwa nchi nzima, wakarejesha siku nyuma mpaka tarehe 26 kuchukua fomu mpaka hiyo tarehe 1. Afu tarehe 1 ndio mwisho wa kurudisha fomu, lakini tarehe 8 ndio uteuzi. Kwa hiyo kwa wiki nzima hawa wasimamizi wa uchaguzi wakabaki na zile fomu za wagombea wa vyama vyote wiki. Hapo vikakaa vikao haramu, vikaanza kupitia mgombea mmoja baada ya mmoja. Wakimwona mtaa huu na mgombea fulani wa Chadema ni mtu makini, wanasema huyu mkate. Kwa hiyo huyu anaandaliwa zengwe, anahakikisha huyu hapitishwi. Kwa hiyo wagombea wetu wote waliokuwa na kibali cha kukubalika katika nchi, kwenye miji na vijiji, ile wiki ya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 siku ya uteuzi, ndio vikao vilivyoshirikisha polisi, usalama wa taifa, Chama cha Mapinduzi na watendaji wa halmashauri za wilaya wakiwemo wakurugenzi. Walikuwa na wiki nzima ya kuhakiki tumtoe nani tumwache nani. Sasa haya yote yalifanyika. Sasa ndugu zangu, inawezekana yako mengine mengi ambayo nyewe mnayafahamu sijayazungumza hapa, maana hatuwezi kuyazungumza yote. Sasa maazimio ya kamati kuu yetu yakoje? Baada ya kutafakari matukio hayo na mengine mengi, kamati kuu ya Chadema imeazimia mambo yafuatayo. Kamati kuu inatamka kwamba kilichotokea tarehe 27 Novemba 2024 hakukuwa na uchaguzi halali, huru na haki, bali uporaji na uhalifu wa kiuchaguzi. Pili, kamati kuu inalaani mauaji, vipigo, kujeruhi na ukamataji kwa wagombea, mawakala, viongozi na wanachama kabla, wakati na baada ya uchaguzi uliofanywa na jeshi la polisi kwa ushirika haramu na Chama cha Mapinduzi. Aidha, kamati kuu inalaani matumizi mabaya na haramu ya vyombo vya dola ikiwemo polisi na usalama wa taifa, na katika maeneo machache jeshi la wananchi kushirikishwa katika uchaguzi wa kiraia. Polisi ndio wamekuwa wahalifu waliotangulia mbele bila woga. Baadhi ya polisi ndio waliokuwa wanapeleka kura bandia vituoni au kulinda wale ambao walikuwa wanatangaza washindi ambao hawakuwa halali. Tunamtaka IGP, Inspector General wa Polisi, na jeshi lake lote wajitathmini kama wana haki ya kuendelea kusimamia nafasi hizo, kwa sababu wao badala ya kuwa chanzo cha kuzuia machafuko, wao ndio wamekuwa chanzo cha kutengeneza machafuko. Tatu, kamati kuu inawapongeza wagombea wote waliojitokeza kugombea nafasi mbalimbali kupitia Chadema na hata vyama vingine vya upinzani. Nne, kamati kuu inawapongeza wadau wote ambao wamejitokeza hadharani na kulaani uchafuzi huu ambao ni hatari kwa uhai wa taifa letu. Tunaendelea kutoa rai kwa wadau wengine kusema hadharani misimamo yao kuhusu uchaguzi huu. Aidha, tumesikitishwa na baadhi ya taasisi na watu ambao wameendelea kupongeza uchaguzi huu ambao unahatarisha uhai wa taifa letu. Ndugu wanachadema na wanahabari, kuna kundi linajiita vyama 14 vya siasa.
Wametoka hadharani wakasema uchaguzi huu ulikuwa safi kabisa, hauna shida, wanaipongeza serikali na TAMISEMI. Hebu imagine. Alafu vyama kama hivi bado viko kwenye daftari la msajili kama vyama halali katika nchi yetu. Hawa ni wabakaji wa demokrasia. Wakati wenzao wanauawa, wakati wengine tunazika, wengine watu wetu wanafungwa kwa kupigania misingi ya demokrasia, vinakaa vyama ambavyo eti vimepewa usajili vinapongeza. Ukiwauliza mmeweka wagombea wangapi kwenye uchaguzi huu, anayajua Mungu. Sasa watu kama hawa ndio wanaotumika kuhalalisha uharamia wa kiuchaguzi unapofanyika katika nchi yetu. Sasa wako na watu binafsi, sitaki kuingia kwenye makundi mengi, lakini niseme tu kama taifa hatutaishi kwenye misingi ya kweli, tukatengeneza taifa la watu wanafiki ambao wanaweza wakatoka wakatoa pongezi mahali ambapo kila binadamu mwenye akili anaona kuna dhambi imetendeka, tutajenga taifa la watu wanafiki, na watu hawa ni hatari sana kwa ajili ya nchi yetu. Namba 5, kamati kuu imethibitisha bila shaka yote kwamba hakuna utashi wa kisiasa, political will, kutoka kwa rais, viongozi wa mfumo mzima wa serikali ya CCM juu ya uboreshaji wa mifumo ya uchaguzi ili kuleta chaguzi huru, haki na zinazoaminika nchini. Imethibitika kuwa kauli zao haziaminiki tena, hivyo ni lazima pawepo na maboresho ya kisheria juu ya mifumo ya uchaguzi nchini. Nisisitize, anapotokea rais wa nchi akahakikishia dunia kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, akatokea katibu mkuu wa chama chao akasema uchaguzi utakuwa huru na haki, akatokea makamu mwenyekiti wao wakati ule mzee Kinana akasema uchaguzi utakuwa huru na haki, na anatokea waziri ambaye anasimamia uchaguzi huo leo anatangaza kwamba wameshinda kwa 99% na uchaguzi ulikuwa huru na haki vibaya sana. Utajua tuna tatizo la msingi katika nchi, kwa sababu viongozi hupimwa kwa kauli zao, hasa viongozi waandamizi wa nchi wenye madaraka. Kauli zao inaweza kuwa misiba kwa wengine. Kauli za viongozi wakuu maeneo mengi zinatumika kama amri ambayo ni sheria. Mnaposema uchaguzi unakuwa huru na haki, lakini unaangalia upande wa pili, ubatili wote unafanyika. Hakuna kauli imetoka kwa rais, hakuna kauli imetoka kwa waziri mkuu, hakuna kauli yoyote imetoka kwa mamlaka za juu kuonekana kwamba hapa kuna tatizo. Wamemute kwa sababu wote ni washirika katika dhambi hii. Kamati kuu namba 6 inatoa wito kwa wadau wote nchini wakiwemo vyama vya siasa, taasisi za dini, makundi ya kijamii, asasi za kiraia, wasomi, wakulima, wafanyabiashara, wastaafu na watu mashuhuri katika jamii na wapenda haki na wananchi wote kuunganisha nguvu zetu pamoja ili kutafuta na kudai mfumo huru wa uchaguzi nchini kwa siku na chaguzi zijazo. Hili naomba rai hii nisisitize. Watu wataiangalia Chadema kwa sababu ni chama kikuu cha upinzani. Lakini tulioumizwa na uchaguzi huu sio Chadema peke yetu. Ni Watanzania wote kwenye mitaa yenu, kwenye vijiji vyenu, kwenye vitongoji vyenu. Mnaongozwa leo na watu ambao hawakupata kibali cha watu, hawana kibali cha Mungu. Matokeo yake jamii yetu inaendelea kuteseka na kuumia. Sasa huko tunakokwenda, kazi hii lazima Chadema tuifanye kwa nguvu kubwa, lakini ni lazima tuwatake wadau wetu wengine wote ndani ya siasa na nje ya siasa, hata nyumba za ibada. Tuwe na national campaign ya kutaka reform za msingi za uchaguzi huko tunakokwenda. 7, kwa kuwa wananchi wanawafahamu viongozi waliotangazwa kwa wizi bila kushinda, kamati kuu inawahimiza kwamba wananchi wa maeneo hayo Kuwanyima ushirikiano viongozi wote wa serikali za mitaa na watendaji wa mitaa na vijiji na kata walioshiriki kuharamisha uchaguzi wa tarehe 27 Novemba 2024. Yako maeneo mengi ambayo mpaka sasa hivi watendaji wa vijiji wanajua wameiba uchaguzi, wanashindwa kuingia kwenye ofisi zao. Na katika mazingira ambayo watu wa kuchaguliwa na watu wakiita mkutano wa vijiji au mitaa, watu hawaendi kwa sababu wanajua hawakuwachagua. Gharama yake tutailipa Watanzania wote kwa miaka 5 ijayo. Sisi tumewataka watu wetu na viongozi wetu na wanachama na wapenda haki wote, tusiwape ushirikiano watu ambao wameingia kwenye ofisi za umma kwa najis. Namba 8, kamati kuu imeazimia kuendeleza vuguvugu la kudai katiba mpya na kushinikiza kufanyika maboresho ya sheria na mifumo ya uchaguzi itakayowezesha uwepo wa uchaguzi huru na wa haki kuelekea mwaka 2025. Ndugu wanachadema wenzangu, kamati kuu vile vile imeazimia kuwa itafungua kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania ya kudai mifumo huru, haki na kuaminika ya uchaguzi nchini katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kwa kadiri itakavyowezekana. Kama ili tulionayo, ni lazima tu brace for a long fight. Madai ya mabadiliko ya msingi katika mifumo ya utawala wa nchi yetu hayapaswi kuwa kitu cha kupita. Tunapaswa wote kama wana mageuzi na kama Watanzania ambao tunataka haki katika nchi yetu, tuendelee kuyapigana usiku na mchana kwa kadiri fursa itakavyotuwezesha. Tutakutana na vikwazo vingi. Kamwe tusikubali vikwazo hivi vikatufanya tukate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni dhambi kubwa sana duniani. Wapiganaji wenzangu, hampaswi kukata tamaa, mnapaswa kuimarika katika azma ya kuendelea kuitafuta kweli yetu. Hawa wamefanya yote haya wakiamini tutakata tamaa, tutagombana, tutasahau focus yetu kama chama kikuu cha upinzani. Na wasii, pamoja na maumivu yote tulionayo, wanachadema wote nchi nzima, yakatutia hasira tunyanyuke zaidi kwa ujasiri zaidi na kwa mbinu mbalimbali kuitafuta kesho yetu iliyo bora zaidi. Niseme tu kwamba matatizo yalionekana katika uchaguzi huu wa 2024 hauna tofauti yoyote na mapungufu yaliyojitokeza katika uchaguzi wa mwaka 2019 na mwaka 2020. Ni wale wale, mambo ni yale yale. Kwa hiyo sisi kama chama kikuu, kwa kushirikiana na wadau wengine mbalimbali, lazima tuweke nguvu zetu za pamoja, kwamba tusikubali tena ikawa ni utamaduni wa kudumu, watu hao wakaendeleza hivi hivi, wakaona na sisi tunakubali kiulaini. Tunadai mabadiliko ya msingi katika reform za nchi kati ya sasa na uchaguzi mkuu ujao. Na sisi katika Chadema tunasema tutaendelea kuangalia kwa karibu ni nini kinabadilika. Yako mambo mengi, tutakaa na wadau wengine mbalimbali kuweka national agenda za reforms. Na tunasema tukifika 2025 wakati wa uchaguzi na hakuna reforms zozote zimefanyika, tutafanya maamuzi sahihi. Lakini no reforms, no elections. Tutatekeleza kwa kiwango kipi, muda utazungumza. Lakini hiyo ndio azma yetu, kwa sababu tumevumilia kwa kipindi kirefu, tumedanganywa kwa muda mrefu. Lazima tufike hatua, tuchukue hatua ambazo ni ngumu sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa leo tumemalizia hapo. Tutakaribisha maswali kwangu au kwa maviongozi wenzangu. Maswali tutapangana nani ajibu nini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa kukaribisha waandishi wa habari kama mna maswali baada ya maelezo hayo marefu. Waandishi wa habari tu ndio watauliza maswali, ndio?
Mwenyekiti, mimi naitwa Suleiman Msuya. Niko gazeti la Raia Mwema. Na sauti yangu nzuri kama kwako, si ndio? Okay. Umesoma maazimio 9 kama sijakosea. Kwa haraka haraka azimio niliona jipya ni hilo la mwisho. 2019 mlitoa maazimio kama haya haya na mkatangaza kwamba kama hakutakuwa na hizo reform hamtaenda kwenye hizi chaguzi. Mmeenda. Leo tena unatangaza kwamba hamtaenda kwenye hizi chaguzi. Hauoni Watanzania wanaanza kuhisi kwamba ndio kauli zenu na hamtatofautiana na hivyo vyama 14 walivyosema kwamba vina watapeli? Swala la pili ni kuhusiana na uchaguzi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa mchakato wa uchaguzi ndani ya Chadema pia kulikuwa kuna kauli za sintofahamu kati ya wenyewe kwa wenyewe kwamba hakuna maandalizi ya kutosha ndani ya chama na vitu kama hivyo. Leo hii imetokea hii iliyotokea. Unataka uweze kuwathibitishia Tanzania kwamba mchakato ulikuwa changamoto tangia ndani ya chama. Hivyo sio jambo la ajabu. Umetoa takwimu za kinamba kwamba waziri amedanganya na vitu kama hivyo. Ndicho ambacho mtatembea nacho kwenda mahakamani katika hizo fakti za namba, kama mnavyosema mbunge wenu Sugu alikuwa anasema namba hazidanganyi. Swala la tatu kama sio la pili ni nje kidogo ya hoja hii ya leo uliyozungumza, kwa sababu tumepata fursa ya kukuona, tunapenda tuulize. Katika muktadha wa demokrasia uliozungumza muda wote, kwa sasa kwa sisi tunafuatilia hasa makundi sogozi ambao kuna mchanganyiko wa vyama vya siasa wa Chadema, CCM na waandishi kama sisi, kuna mvutano mkubwa ndani ya chama kwamba makamu wako anatarajia kugombea uwenyekiti lakini pia na urais, lakini sio kwamba ni ameshatangaza, kwa maana kwa mujibu wa katibu alishaandika mpaka barua. Kuna pia wakina Odero Odero, wewe hujatangaza. Hebu wathibitishia Tanzania, kwa hali ninayofuatilia mimi, Lissu anapigwa sana mawe kama vile sio mwanachadema, kama vile msaliti. Wewe umekaa kimya. Hili unalibariki au? Lakini je, na wewe utagombea? Kwa sababu miaka 20 umepigania demokrasia na kila siku ndio hivi kama vile unavyozungumza kilio kilio.
Asante.
Mimi naitwa John Marwa, natoka Jambo TV. Nitakuwa na maswali matatu. Swali la kwanza, Mheshimiwa Freeman, umesema kwamba kauli za rais na viongozi wa CCM zimekwenda kinyume na matendo kwenye uchaguzi, kwa sababu waliahidi uchaguzi utakuwa ni wa huru, na hata siku rais anapiga kura alisema maamuzi ya wananchi yaaminiwe. Swali langu mimi kwako, CCM na serikali yake imekuwa ikiwarubuni nyinyi Chadema na vyama vya upinzani kwa mara nyingi kwa kauli hizi. Utakumbuka mwenyewe ulikiri kwenye maliziano kwamba hawa watu waliwa blackmail. Sasa imekuwaje tena kwa mara ya pili? Umesema hapo sheria na taratibu zote zilikuwa za kikandamizaji. Ilikuwaje mkaacha kudili na sheria na kanuni za uchaguzi mkaitikia kauli za viongozi? Swali la pili ambalo sasa swali la pili na tatu nitamuuliza Mheshimiwa Tundu Lissu. Baada ya haya yote, Mheshimiwa Lissu, ninyi hii miaka yote mitatu mmetumia njia ya consultation na engagement kwa serikali kupushi ajenda zenu na mabadiliko, lakini mambo yote haya hii njia mlizokuwa mnatumia zimeonyesha kushindwa, kwa maana ya wenzenu katika serikali na katika Chama cha Mapinduzi wameonyesha kutokuheshimu Hizi engagement. Sasa je, mnatokaje hapa ili kuhakikisha sasa kwamba madai yenu haya serikali inayasikiliza? Swali la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti amesema hapo kwamba huu uchaguzi hauna utofauti kabisa na uchaguzi wa 2019 kutokana na namna ulivyoendeshwa. Baada ya Samia kuingia madarakani, chama chenu mulionyesha wazi kabisa kwamba tuna new political reform kwenye nchi. Leo mnasema ni yale yale ya awamu iliyopita ambayo mliilebo, hasa wewe Mheshimiwa Tundu Lissu, kwamba ilikuwa ni awamu ya dictatorship. Je, Chadema kwa sasa mko tayari kuwaambia Watanzania kwamba awamu ya sita nayo ni awamu ya kidikteta based on fact ambazo na nyinyi wenyewe mmezitoa hapo? Asante.
Asante.
Asante, naitwa Elizabeth kutoka Nipashe. Mimi nataka kufahamu, mwenyekiti, umesema kuna makosa mengi na mapungufu mengi kwenye sheria na kanuni zilizotumika kwenye uchaguzi huo, lakini pia umesema kuna mapungufu mengi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka kesho, na umesema kama hakutakuwepo na reform hakuna uchaguzi. Tukiangalia bado ni muda mfupi sana kuelekea mwaka kesho, na umesema mnataka angalau yafanyike maboresho kwenye baadhi ya maeneo ambayo mnaona ni muhimu. Nataka kufahamu baadhi ya maeneo ambayo mnataka hayo ya muhimu ni yapi? La pili, nataka kufahamu umesema kwamba no reforms no election. Unamaanisha Chadema mtasusia au unamaanisha nini? Asante.
Asante, mimi naitwa Raidhani wa Jambo TV. Pamoja na yote ambayo kama chama mmetoa tamko, lakini kumekuwa na hoja tamko kama hili ambalo mmelitoa hivi sasa halina utofauti na mengine mengi ambayo mmeyatoa kwa tangu kuanzia mwaka 2019 katika chaguzi na michakato yote ambayo katikati hapa ambayo mnahisi kwamba mmekandamizwa kwa namna moja ama nyingine. Na hata kabla ya tamko lenu kumekuwa na hoja ya kwamba pengine ukimya wenu ambao ulikuwa unatokea ni kama mnatafuta namna yoyote ya kuja kutoa tamko ambalo mtawapoza watu ili wakati huo watu wakishasahau maisha mengine yaweze kuendelea. Kuna jambo moja ambalo nataka nifahamu kutoka kwako mwenyekiti. Iko taarifa ya kwamba mfululizo wa matamko haya na wakati mwingine matamko haya yanakosa kutoa matunda yale ambayo pengine mnayalenga ama yale ambayo wananchi wanakusudia. Muone kama ushawishi wenu sasa utakuwa unapungua kwa wananchi kwa sababu utekelezaji wa matamko yenu mengi umekuwa hafifu na wakati mwingine anatengeneza maswali mengi kuhusu ufanisi wa hayo. Hilo swali langu la kwanza. Lakini ajenda ya pili, mmewaambia wananchi kwamba wasishirikiane na viongozi ambao wamechaguliwa, wale ambao umesema wametangazwa. Tunakumbuka ya kwamba kwa mfumo wa nchi yetu viongozi kwenye mamlaka kubwa kwa maana ya maisha ya kila siku. Watu wakiwa na kesi wanahitaji barua, wanafunzi wakati mwingine wanahitaji kupata barua wa kwenda kwenye kazi na kazi nyingine ambazo kawaida hawezi kupata support hiyo kutoka serikali kuu. Hamuoni kama tamko lenu hili ama agizo lenu hili huenda utekelezaji wake ukawa mgumu kwa sababu sio wanachama wenu, sio Watanzania kwa ujumla wao, ili maisha yao yaweze kwenda ya kila siku kwa maana ya harakati zao za kawaida, wanawahitaji wao zaidi viongozi kuliko viongozi hao wanavyowahitaji hao wananchi? Hilo swali langu la pili ambalo nataka nilifahamu kutoka kwako. Asante.
Nashukuru. Muuliza swali wa mwisho huyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pole na majukumu kwanza. Mimi naitwa Okoka Mnenuka. Kwanza nikuchukue miaka kadhaa, naam, natoka Clouds FM.
Chombo gani? Chombo gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, 2000 na mwaka 2000 nimekushuhudia nikiwa darasa la tatu unafanya kampeni shule ya msingi Njombe Mdete pale, na niliona haso yako nikiwa mdogo kabisa, almost a teenager, ukiwa na speaker moja na mic uko peke yako. Hiyo ni almost miaka 24 iliyopita. Sasa mimi degree yangu ni ya miaka 10, bado ni mwenyekiti wa Chadema. Umefikiria au umepata mtu sahihi wa kumwachia nafasi yako? Lakini sio swali, nakupa maua yako. Wewe ni game changer. Naomba nimpe maua yake pia mwenyekiti.
Mrema utanilinda? Mrema unanilinda? Mrema unanilinda?
Tafadhali naomba utulivu. Tunaomba utulivu tafadhali. Endelea.
Mwenyekiti Mbowe, sikupi pressure ya kuachia nafasi yako mwenyekiti. Nataka tu kujua una mtu sahihi ambaye anaweza kuwa mwenyekiti, sababu miaka zaidi ya 24 iliyopita nimekushuhudia nikiwa shule ya msingi wewe kama mwenyekiti. Na la mwisho, nakupa maua yako, wewe ni game changer, umefanya vijana wengi wa kizazi changu kupenda siasa hasa za upinzani. Shukrani.
Asante, naomba hiyo maiki. Tafadhali tunaomba utulivu. Maswali yote yana majibu, kwa hiyo msiogope. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kadiri ya mlivyojipanga meza kuu, naona meza kuu wanaendelea kujipanga ili waweze kujibu. Ataanza mwenyekiti wa taifa. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Halo. Waheshimiwa waandishi wa habari, nimewasikia maswali yenu na nitajibu swali moja baada ya jingine, na mengine watakuja kuongezea viongozi wangu waandamizi kwa kadiri ambayo wataona inafaa. Kuna mtu wa kwanza alisema, alirukia kauli ama alicomment kuhusu kauli ya no reforms no election, na akasema mwaka 2019 tulizungumza maneno haya haya na leo tumeyazungumza tena, na kwa taarifa zenu tutaendelea kuyazungumza. Kwa wale ambao wanasoma maandiko matakatifu, si zangu ufikiri kwamba kwa sababu tulizungumza 219 halikutekelezwa, tuache kuzungumza, turudi nyumbani tukalale. Hebu naomba utulivu wana Chadema tafadhali, naomba tuwe na utulivu kidogo. Kazi ya siasa ni kazi ambayo ni endelevu, haiishi wala haianzi. Itakuwepo, tutatoka sisi, watakuja wengine, watazungumza maneno haya haya. Niwakumbushe, tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi, wengine mmekiri hapa mlikuwa wako wadogo, wengine mlikuwa mjazaliwa. Miaka 33 iliyopita ajenda ya katiba mpya imekuwa ni ajenda ya kudumu, na imekuwa ni ajenda ya kudumu kushabihisha jeuri na kiburi cha watawala. Laiti watawala wangekuwa wanasikiliza kilio cha wengine, leo tungekuwa tuzungumzi hoja ya katiba ya nchi. Lakini kwa miaka 33 tunazunguka katiba. Hamjazaliwa tumeizungumza katiba. Mmezaliwa, mmekuwa wazee na wengine mmeoa, tunaendelea kuizungumza katiba. Ina maana kwa sababu tuliizungumza miaka 33 iliyopita, watendaji ama wa serikali hawakutekeleza, sisi tuache kuzungumza, siasa itakuwa ina maana gani? Kwa hiyo waheshimiwa waandishi, mnapokuwa mnahukumu, mhukumu kwa kuangalia uhalisia. Hivi nyinyi mnategemea Chadema ikiamua kukaa kimya, nani atasema? Au ninyi mtaona raha kwamba Chadema tutangaze kwamba sasa kila mmoja akamate panga, mkuki na fimbo na sime, tuingie mtaani tuchinjane? Ndio mtaona hii.
Msimhukumu anayezungumza, mhukumuni mwenye kiburi cha kukubali matokeo na matakwa ya wananchi. Kauli za ndani kwamba hakuna maandalizi. Sikilizeni jamani, acheni kudakia vitu vidogo vidogo. Yaani unajua vile vya uchimvi uchimvi. Kwa mtu eti kasema kiongozi fulani hakuna maandalizi ya ndani. Inawezekana kila mmoja ana mtazamo tofauti. Nimesema mara nyingi wala sio mara moja. Hiki ni chama cha siasa. Sio mwaka jana tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Tumeanza kukisuka chama chetu kuanzia kwenye vitongoji, vijiji na mitaa. Hata tungeweza kusimamisha 5% tu ya nchi nzima, tungestahili tupewe makofi. Angalieni sasa kutoka Chadema mwingine ambao wamesimamisha wangapi? Alafu mtukompee, mnatukompea na nani? Mnatukompea na wale ambao ndio wezi wakubwa wa kura, ambao wana serikali yote, wana pesa zote, wana mifumo yote, wanasimamia uchaguzi, wanaiba kura. Hata hao wenyewe tunaoshindana nao wanaiba kura kwa sababu hawajiamini. Ninyi mnaongea maswali gani sasa? Ingekuwa CCM wanajiamini wasingeiba kura. Ingekuwa CCM wanajiamini wasingengoa wagombea wetu. Na uhakikishia jiji la Dar es Salaam hili tulikuwa tukamate 75% ya mitaa ya Dar es Salaam. Wenye Dar es Salaam yao ni hawa wanaoshangilia hapa. Wameunguliwa wote. Alafu mnatuambia tukujiandaa. Mlitaka tujiandaeje? Kwa hiyo tuseme tusiletane maneno ya kuchonganishana. Inawezekana kuna mahali kweli tuko dhaifu na ni kawaida ya vyama vya siasa. Nimesema tumeporomoshwa kwa makusudi kwa kipindi cha miaka 7 tufanye siasa. Tumeruhusiwa kurejea kwenye ulingo wa siasa mwaka jana mwezi wa kwanza. Kwa kipindi cha less than 2 years tumeweza kurudisha mifumo ya chama kwenye vimitaa, kwenye vitongoji, kwenye kata, tumechagua viongozi mpaka sasa tunakwenda kumalizia taifa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kila siku mnazungumza, mnazungumza, mnadanganywa. Ni hivi. Mazungumzo katika mambo ya kijamii, upende usipende, ni ficha ya lazima. Niwape mfano. Leo kule Mashariki ya Kati, Israel wanapigana na Wapalestina. Israel wanapigana na Hezbollah kule Gaza na Hezbollah kule nchini Lebanon. Watu kwa mamia wanauawa. Lakini ni wangapi mnajua kwamba wanaoendelea kupigana vita nchini Doha, Qatar, kuna mazungumzo ya kudumu kuhusu kuleta makubaliano ya kumaliza vita vya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo watu wanapigana vita, wanauawa kwa mabomu usiku na mchana, lakini siku nzima kuna watu wameshinda kwenye vikao wanazungumza namna ya kumaliza vita. Nenda Ukraine na Russia. Ukraine na Russia wanapigana, huu ni mwaka wa pili, karibu unaisha, lakini kuna mazungumzo yanayoendelea sambamba na vita vyenyewe. Kwa engagement kwenye mazungumzo ama kuvutana wakati mnashindana, haya ni mambo ya kawaida katika siasa, wala hayana muda. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, mivutano, mazungumzo, kudanganyana, kuchuzana, hata wewe na mke wako mnachuzana, hata wewe na girlfriend wako au boyfriend wako mnachuzana, hata ninyi kwenye newsroom zenu mnachuzana. Hakuna binadamu ambaye haishi katika mazingira ambayo katikati kuna mtafaruku. Mtafaruku ni sehemu ya ubinadamu wetu. Bwana mkubwa, kauli yake ya tatu, mvutano wa makamu wako anagombea wenyekiti na kuna mgombea mwingine bwana. Kwanza, chama hiki hakijawahi kumnyima mtu yeyote haki yake ya kugombea nafasi yote anayotaka kugombea. Hakijawahi. Hakijawahi. Na anayesema Mbowe anagombea mwenyewe ananionea. Sijawahi kugombea mwenyewe wala sijawahi kumzuia mtu yeyote kugombea. Hilo la kwanza. La pili, Chama hiki hakijawahi kuwa na utaratibu wa kutoa fomu moja ya mgombea ambaye ni mwenyekiti kama anavyofanya Chama cha Mapinduzi. Sisi ni hewala kwa yeyote ambaye anajisikia kugombea agombee. Hayo mambo mengine ni watu wenyewe kwa wenyewe kukubaliana. Jambo la tatu, kwenye mitandao ya kijamii makamu wangu anapigwa vita. Inawezekana anapigwa vita. Mimi je? Wote tunapigwa vita. Yaani Mbowe anapigwa vita, Lissu anapigwa vita, Mnyika anapigwa vita, sekretariati anapigwa vita. Ndio hivyo, na watu wetu wanaopigwa vita, watu wengi wanaopiga vita wala sio wana Chadema. Yeye anategemea sisi wafanye kazi gani, watupatanishe mimi na Tundu Lissu? Hujatangaza utagombea. Sasa hili nisikilizeni kwa makini. Mimi sijasema nagombea. Simsubiri tu muda useme. Shida iko wapi sasa? Ingekuwa mimi kutokusema kwangu nimemzuia mtu yeyote asiseme, hilo jambo jingine. Vitu vingine vinapikwa ndani jamani, viacheni vipikwe viive. Wengine wanasema Mbowe umekaa sana too many years, miaka 20. Ni hivi. Miaka 20 ya kukomaa. Hebu wewe jaribu kukomaa kwa miaka 20, fanya kazi yangu uone ngoma yako itakavyokuwa. Mwingine analinganisha anakuambia hata Nyerere aling'atuka. Nyerere alikuwa mtumishi wa umma, rais wa nchi, analipwa mshahara, analipwa marupurupu, hafungwi, hashtakiwi, hanyang'anywi mali, anatukuzwa, anaishi kwenye nyumba za umma. Sisi Wachadema unatuona hapa, wote hawa wanajitolea. Unasema Mbowe ondoka, watakaoniambia Mbowe ondoka ni wanachadema hawa. Watakaoniambia Mbowe gombea ni wanachama hawa na viongozi wangu hawa. Tutaelewana mambo yetu ya ndani, yanawahusu nini? Wewe unashangaa tu mitandaoni huko. Watu wako nje wanasema pilipili zisizokula za kuwashia nini? Sasa hebu tuachieni Chadema yetu, tutaipanga kwa kadiri tunavyopenda ndani ya Chadema. Na ni hivi jamani, katiba yetu ya chama haimlimiti mtu yeyote kugombea nafasi. Watakaoamua ugombea ama usigombee ni viongozi wenzako na wanachama wenzako kwa maelewano. Kuna watu wanatamani usiku na mchana waone Chadema tunagombana, tunang'oana meno, tunapigana vichwa. Hivi nimekaa na Lissu hapo, hiyo umekaa hivi wawili kweli? Mtasubiri sana. Kwa hiyo mambo ya mimi kugombea ama kutokugombea sio issue. Issue tunajenga nyumba moja. Tunabebaje fito zetu kwenda kwenye malengo yetu. Na mnafikiri chama hiki ni cha viongozi hawa? Hiki chama leo ni chama cha wananchi. Kuna wanachama na Watanzania wengine ambao sio wanachama wanakiangalia Chadema kama chama kilichosimama kikuu cha upinzani. Hii ni sauti ya umma wa Tanzania. Tunategemea mtu yeyote mwenye busara na akili timamu ataiombea neema Chadema wakati wowote, wala sio kumwangalia Mbowe wala kumwangalia Lissu. Angeiona Chadema kama chama ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania. Sasa ndugu waandishi wa habari, msiingie katika vita hiyo ambayo haina dereva ya kugombanisha Chadema. Chadema tunaelewana vizuri na safari yetu tutafika salama salimini wa baridi. Marwa wa Jambo TV, kauli za rais na CCM imekuwa ikiwarubuni ninyi mama la maridhiano. Nilisema mapema 2019 tulisusa uchaguzi wa serikali za mitaa. Makundi mbalimbali yalikuwa engaged katika kujaribu kutafuta kesho yetu iliyo bora zaidi, na wengi tuliamini kwa kauli. Sasa usipoamini kauli za viongozi wakuu wa taifa, ukamwamini nani? Sasa kutekeleza, wasipotekeleza sio dhambi yangu. Mimi niliamini kauli ya kiongozi, ya viongozi ambao wanaitoa hadharani, hata kwenye nyumba za ibada wametoa, sio mara moja wala sio mara mbili.
Tusipoziamini tufanyeje? Lakini wao hawakutekeleza. Dhambi ya kutokutekeleza sio yangu tena, dhambi ya kutokutekeleza ni ya kwao. Na ndio sababu tulisema huu uchaguzi tushiriki, tuache linyeshe, tukajua panapo nini, panapovuja. Kwa leo tukiongea hapa tunaongea na empirical data. Mmeona wenyewe kwa macho yenu wenyewe. Tukisusa mnasema ah, nyie Chadema kazi yenu kususa kila siku. Hamjawahi kusema hivyo? Tukishiriki mnasema oh, mmeshiriki wakati mnajua haitakuwa. Sisi tumekuwa tunapiga abracadabra kwamba kesho kutakuwa nini? Ni hivi. Political engagement hazina formula. Political engagement mahali kokote ni dynamic na hazina formula, zinatokana na mazingira, uhalisia wakati una. Kwa hiyo tuacheni tuswim katika hiyo dynamism ya siasa, ndio kazi ya siasa. Mtailaumu Chadema, tulianza na 19, nitafutieni vyama vingine 18 ukiacha kilichokuwa kwenye dola. Leo angalau mna mahali pa kukaa na kamera mmepanga, mnatuangalia, mnatuzodoa macho. Hebu tafuteni vyama vingi alafu muweze kuona kwamba Chadema tumedanganywa sana na tumedanganyika. Tumedanganyika, lakini pamoja na kudanganyika kote tumeendelea kukijenga chama na tutaendelea kukijenga chama tena kwa wivu mkubwa. Eliza wa Nipashe amerudia tena kauli ile ile kwamba mapungufu mengi ya sheria na kanuni, muda mfupi kwenda uchaguzi, no reform no election. Jamani, ni hivi, anauliza tunadai nini? Madai ni mengi. Utamaduni wa kawaida, culture ya negotiation, inakutuma wewe unayekwenda kujadili, kupima, utafute nini ukose nini. Huwezi kupata vyote kwa 100%, kwa sababu ni living process, ni process inayodumu, ni mchakato unaodumu. Reform ziko nyingi ambazo tumezidai kwa kupitia fora mbalimbali kwa zaidi ya miaka 30. Hata kwenye minimum reform tunazozizungumza zote na madai yetu yote na wadau wengine, ndio sababu tukasema tunahitaji kufanya consolidation ya madai yetu. Watu wasifikiri ni swala la Chadema pekee. Katiba inatuhusu wote. Kuna taasisi zisizo za kiserikali, kuna taasisi za kitaaluma kama ninyi waandishi wa habari, kuna taasisi za wazalishaji mali, wenye viwanda, wenye biashara, wakulima, wafugaji. Hawa wote wanaguswa kwa njia moja au nyingine na reforms tunazotaka kuzifanya. Sasa kuna reforms ambazo ni long term na ambazo ni medium term. Kama kuna dhamira ya kweli, pressure ikiwa kubwa kwa wanasiasa, makundi yote, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali, wanasheria wetu, waandishi wetu wa habari, tukiwa wote tuko responsible, tunaweza kulazimisha serikali ikatoka na reform. Lakini nyinyi mnakaa tu, ndugu zangu, mnaona kwamba hawa ni Chadema tu, ni Chadema tu. Yaani kama vile hizi sheria mbovu za uchaguzi, katiba mbovu, mifumo mibovu ya haki katika taifa letu, ninyi haiwahusu, inawahusu Chadema peke yenu. No, waandishi wa habari, nyinyi ni fourth estate katika nchi. Ninyi ni muhimili muhimu sana kwenye nchi. Badala tu ya kutuzodoa upande wa pili, na nyewe wenyewe take stock of yourself. Hebu jiangalieni waandishi wa habari, mnatenda haki kwa kiwango kipi katika nchi hii katika kuijenga demokrasia? Ni wa challenge, ni chombo gani cha habari kimoja kimeweza kufanya investigative journalism, kufanya utafiti kuhusu ubakaji wa demokrasia katika uchaguzi wa serikali za mitaa? Hiyo nini ya kuja kusimama na kutuchallenge sisi, ninyi kama waandishi wa habari ambao mnapenya Ikulu, mnapenya TAMISEMI, mnapenya kwa waziri mkuu, mnapenya CCM, mnapenya Chadema, mnapenya mitaani, mnaandika, mna taaluma, mmesaidia nini ninyi kama taasisi za waandishi wa habari au jukwaa la wanahabari, ama ninyi waandishi wa ujumla mkatoka na analysis ya namna waandishi wa ujumla mkatoka na analysis ya namna nchi hii, mkamchallenge waziri wa TAMISEMI? You don't do that. Mnakuja Chadema tu mna do that. Mnakuja Chadema tu mnatuona sisi tuna makosa. Hii kazi tukaifanye pamoja. Sisi hatukuzaliwa watu pekee wa kufanya kazi hii, na tunashindwa kuipata kwa sababu hatupati msaada wa kutosha kutoka kwa watu muhimu kama ninyi.
Laiti vyombo vya habari vingesimama kama vyombo vya habari vya wenzenu wa Kenya, vikatetea, vikapambana na serikali na yeyote anayefanya udhalimu katika taifa hili, nchi hii leo ingekuwa tofauti ya kuishi. Ndugu yangu YTV amezungumza mambo yale yale, tamko la leo halina tofauti, ushawishi wenu unapungua, matamko yatekelezeki. Sasa ushawishi unapungua kwa gharama na kwa maumivu ya nani? Si ya wote jamani. Hakuna cha ushawishi kupungua. Chama kilichokosa ushawishi hakiwezi kusimamia chaguzi ndani ya nchi kwa chini ya miaka miwili, kikaweka mifumo kuanzia vitongoji na vijiji mpaka kikafika taifa. Nimesema awali, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sijui ni tathmini gani unaofanya kuona ushawishi wetu unaopungua. Tunaita maandamano ya watu wetu waliouawa, waliopigwa risasi, waliotekwa, mambo ya kweli. Polisi wanatanda Dar es Salaam nzima na mabomu na kila aina ya silaha. Wananchi wasipotokeza unasema ni Chadema mmefeli. Hivi ni Chadema tumefeli ama ni vyombo vya dola vimefeli kwa kuingiza dola barabarani kuwaumiza raia wao wanaodai haki zao? Sasa sisi tunafanya kazi ya utume, wala tutegemei shukrani, na lawama ni sehemu ya kutuimarisha. Namna tunavyozidi kutulaumu sisi ndio tunajipanga tumalize biashara hii, tukae ndani ya vikao, tukae mkao wa kwenda mbele kufanya kazi ya siasa. Sisi hatutapoa wala hatutaboa, tutaendelea kupambana. Ndugu yangu wa Klaus, mwaka 2000 ulikuwa Njombe. Mimi naongea na spika moja, wewe Mungu bwana. Mwaka 2000, miaka 24 iliyopita, hapo mapema bosi, mimi nilianza kabla. Hii ngoma nimeipiga miaka 33 non stop. Na sina mpango kabisa wa kuacha ngoma hii. Yaani hii ngoma napigana nayo. Na kwa kusema mimi nitapigana, haina maana wenzangu nao wasipigane. Tunapigana wote. Hatutaki biashara ya kustaafu siasa wakati maonevu, wakati makandamizi, wakati utapeli katika siasa za nchi yetu unaendelea. Tunapumzikaje? Tutapambana mpaka siku ya kuingia kaburini, bila kujali wewe ni mwenyekiti ama wewe ni katibu ama wewe ni mbunge, lakini kazi ya kudai haki katika taifa letu haipaswi kuwa temporary. Hii ni permanent feature. Unaniambia nikastaafu, tunayowapigania yametimia. Hivi tungekuwa tunalipwa kodi na wananchi mngesemaje? Hivi watu wote hawa wanajitolea, wamekuja hapa wanajitolea, sio wa serikali hawa. Wangekuwa CCM wanalipwa posho, lakini watu wetu wote hawa wanafanya kazi kwa kujitolea, kwa mapenzi mema ya nchi hii. Mnawaambia wastaafu kwa sababu mnaona mfalme amechoka. Ya mimi Mbowe nimechoka. Hebu angalieni Rais Trump ana miaka mingapi na Mbowe na miaka mingapi? Hebu tafuta marais wazee huku duniani alafu useme wewe Mbowe ni mzee sana. Mimi mzee wapi bwana? Sasa ukiniona mzee sawa bwana, lakini tunaweza tukakutana mtaani vile vile tukasalimiana. Jamani, nawashukuru sana. Wale wengine ambao viongozi wenzangu watapenda kuyazungumza watayazungumza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Chadema Peoples. Waheshimiwa viongozi, karibu.
Kwema? Eh? Sasa mimi nimeulizwa maswali na John Marwa. Swali lake la kwanza linasema utaratibu wenu wa engagements wa mazungumzo umeshindwa. Mnafanya nini? What next?
Wamefutwa this time. Yalijitokeza wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020, na kwa taarifa yako tu kaka John, matatizo haya tunayoyazungumza yamejitokeza katika kila uchaguzi tangu tulipoanza chaguzi za vyama vingi mwaka 95. Mimi nilikuwa mgombea 95 kama mwenyekiti. Ni matatizo yale yale. Sasa tofauti ni kwamba kuanzia 2015 hakuna ushindani, hawataki uchaguzi. Hawataki uchaguzi. Na ukweli wa Mungu ni kwamba sisi hatujashindwa uchaguzi na CCM. Tumeshindwa uchaguzi na jeshi la polisi, tumeshindwa uchaguzi na idara ya usalama wa taifa, tumeshindwa uchaguzi na mfumo mzima wa tawala za mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkurugenzi na watumishi wake wote. Tumeshindwa uchaguzi na waalimu na nani waliosimamia uchaguzi. Sisi sio CCM. Sasa maana yake ni kwamba tatizo letu la msingi ni mfumo wa uchaguzi. Ni mfumo wa uchaguzi huu unaofanya mapolisi, usalama wa taifa, JE, watumishi wa umma, badala ya kusimamia uchaguzi na kutenda haki, wanakuwa wao ndio wapambanaji wa uchaguzi huo, na vile vile wanaamua nani ameshinda. Mfumo wa uchaguzi. Na tukisema tunaenda hivi hivi, itatokea tena mwaka ujao, yatatokea tena katika uchaguzi wowote utakaofanyika. Ni tatizo la mfumo. Na jibu la tatizo la mfumo ni no reform, no election. Bila mabadiliko, bila mabadiliko ya electoral system, bila mabadiliko ya electoral system hakuna uchaguzi. Sio kususia, kuzuia uchaguzi. Sio kususia, ni kuzuia. Mnaweza? Mko tayari? Hiyo ndiyo njia. Kwa ni njia ya confrontation. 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 Hutaki confrontation, kafanye kazi nyingine. Unataka mabadiliko, we have to deal with problems za mfumo na wale wanaosimamia. Na hiyo nafikiri tumeiwekea, angalau tumeitolea kauli. No reform, no election. Tujiandae. Nimeulizwa tena, tulimuita John Pombe Magufuli na utawala wake madikteta. Je, tuko tayari kuwaita Mama Samia, huyu mama na utawala wake madikteta? Magufuli alikuwa anafungulia watu kesi za uongo. Zimeisha. Magufuli alikuwa anateka watu nyara na kuwaua. Utekaji nyara na mauaji yameisha. Yameisha. Magufuli alibaka uchaguzi wa 2019, akabaka uchaguzi wa 2020. Niambieni kama yaliyotokea mwezi uliopita sio ubakaji. Tofauti pekee ninayoiona mimi na ambayo nimeisema ni tofauti ya jinsia tu. Ni tofauti ya jinsia tu. Kazi Kazi iendelee. Kazi ipi iendelee? Kazi ipi iendelee? Yule alisema hapa kazi tu, huyu anasema kazi. Kwa hiyo tushughulikie matatizo ya kimsingi ya nchi yetu. Mfumo wa utawala, mfumo mzima wa utawala, katiba na mfumo wa uchaguzi. Kwa sababu tunazungumzia habari ya uchaguzi, tuzungumzie matatizo ya mfumo wa uchaguzi. Haya ambayo yametokea leo yamezungumzwa na watazamaji wa kimataifa wa chaguzi zetu tangu mwaka 95. Hakuna jipya kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti. There's nothing new under the sun. Hakuna ambacho hakijasemwa kwamba kinahitaji mabadiliko tangu 95. Tunachohitaji kufanya ni kuhakikisha sasa mbele hakuendeki kama hakuna mabadiliko ya mfumo. La mwisho ni la dada Elizabeth. Maeneo gani yanayohitaji mabadiliko? Nafikiri tunahitaji kuyafafanua kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa waandishi wa habari. Ukiangalia mfumo wetu wa uchaguzi wote tangu mwaka 95, sizungumzi ya juzi, nazungumza tangu tumeanza 95 chaguzi za vyama vingi. Kwa nini tume ni shida? Tume ni shida kwa sababu moja, ni tume ya rais. Inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tume huru, ni tume ya rais. Inateuliwa na rais, inafanya kazi kwa mapenzi ya rais. Wajumbe wa tume, mtendaji wa tume, wateule wa rais. Wanaosimamia uchaguzi ni kina nani? Wakurugenzi, sio? Wanateuliwa na nani? Na rais. Wanafanya kazi kwa mapenzi ya rais. Wale wanaotumika chini, mkurugenzi anaitwa msimamizi wa uchaguzi, returning officer. Wale wanaitwa assistant returning officers, watendaji wa kata ama bwana mipango, ni watumishi wa nani? Katiba inasemaje juu ya watumishi wa umma? Mamlaka yao ya nidhamu ni rais, mwajiri wao mkuu ni rais. Sawa sawa. Mapolisi ni wa nani? Usalama wa taifa ni wa nani? Na wote hao ndio wanaosimamia mfumo wa uchaguzi, watu wa rais. Kwa tatizo la kwanza ni hilo. Mfumo mzima wa usimamizi wa uchaguzi hauko huru, ni mfumo wa rais, na kwa sababu hiyo ni mfumo wa CCM. Pili, sheria zikoje zinazohusu registration of voters, uandikishaji wa wapiga kura? Nani anayeweza kuhakiki idadi ya wapiga kura wanaoandikishwa kila mwaka? Nani? Ni tume peke yake. Kwa wakiamua kuongeza mamilioni ya wapiga kura hewa, nani anayewazuia? Registration of voters. Mfumo mzima wa uteuzi wa wagombea, ndio maana tunazungumza engua engua. Mfumo mzima wa kampeni, zile kamati za maadili zile ni kamati za vita dhidi ya wapinzani, sio kamati za maadili ya chochote. Masuala yote yanayohusu mawakala, masuala yote yanayohusu siku ya uchaguzi yenyewe, nani anayeingia au kutoka kwenye kituo cha upigaji kura, nani anayehesabu kura na anahesabu namna gani, nani anayetangaza matokeo na anatangazaje. Yote ni matatizo makubwa matupu. Huwa mnajiuliza hivi, wakishatangaza nani ni mbunge na nani rais, bado uchaguzi haujaisha? Kwa sababu bado kuna kujumlisha matokeo ya wabunge yote ili uweze kujua nani amefikisha 5% ili apate viti maalum na apate ruzuku. Wangapi huwa tunajiuliza hivi hayo matokeo yanayo, hii allocation ya viti maalum huwa inafanyikaje? Hizo kura huwa ni kweli kiasi gani? Mimi nilifanya utafiti. Kila uchaguzi mkuu CCM wanapata viti maalum 6 vya bure. 6 vya bure. 6 ambavyo sio vya kura zao. Kwa sababu sisi wabunge wakishatangazwa majimbo tunaanza kujipanga kwa uchaguzi ujao. Kwa uchaguzi wetu, mfumo wetu mzima umejaa uharibifu. Hauwezi ukatenda haki. Hata mfumo wa kesi mahakamani, ni wakili, hauwezi ukatenda haki. Maana yake ni nini? Ukitaka seriously kufanya hayo yanayoitwa minimum reforms, lazima hayo maeneo yote yawe addressed. Maeneo kwa mfano ya utengenezaji wa majimbo. Mheshimiwa Shibuda, shikamoo.
Marahaba makamu mwenyekiti.
Dar es Salaam, nyie si tuko Dar es Salaam? 2020 Dar es Salaam ilikuwa na wapiga kura milioni 3,427,000. Sawa sawa. Ina majimbo 10 ya uchaguzi. Zanzibar iliyokuwa na wapiga kura 566,000 ilikuwa na majimbo 50. Huo utaratibu umeandikwa wapi? Kwamba watu milioni 3,427,000 wachague wabunge 10, watu 566,000 wachague wabunge 50. Dar es Salaam ina majimbo 10 sawa na Mtwara yenye wabunge yenye watu 930,000. Kuna usawa hapo? Sasa yote haya ni matatizo ambayo tunaibiwa hata kabla hatujapiga kura. Inabidi uelewe, na yanahitaji mabadiliko. Na kwa vile hawataki uchaguzi, no reform, no election. Tujiandae. Nimemaliza. Kuna ambalo linahitaji majibu lingine? Lipi hili?
Kwamba mwenyekiti alijibu hapo kuhusiana swali langu, lakini wewe ndio unaopigwa mawe. Wewe una kauli gani?
Jamani, mimi natembea na risasi mgongoni, sawa? Nitaogopa mawe ya mitandaoni? Unaelewa? Mimi natembea na risasi iko hapo. Nitaogopa na nini? Magufuli aliniita msaliti, aliniita mhaini na akatuma watu nikaishi, nafahamu yaliyoendelea. Sasa nitaogopa hawa mashujaa wa mtandaoni? Tuendelee bwana. Tuendelee. Mimi nimemaliza.
Nawashukuru sana waheshimiwa viongozi na waandishi wa habari na wanachama mliojumuika nasi, na huu ndio mwisho wa mkutano wetu. Na kwa waandishi wa habari, kwa sababu mmeacha namba, tutawatumia hii taarifa rasmi kwa maandishi, kwa hiyo mtakuwa nayo. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Unajitambua, naamini kwamba hivi maneno maumivu yote unataka mimi nikupe nafuu.
My God, please.